Mjadala umesalia katika sura mbili. Kwanza, wewe ni mwana CCM ambaye umekaa kwa muda mrefu sana, enzi na enzi, umeshiriki katika tawala karibu zote, labda pengine ukiacha hii sasa. Utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, wakosoaji wenu wameuona kama ulienda mbali sana, kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikishambulia zaidi baada ya kuteleza kwa Job Ndugai, Mheshimiwa Job Ndugai. Tumesikiliza mpaka kauli kali za kejeli kutoka kwa baadhi ya wana CCM wakimshambulia na kuonekana kwamba alichokifanya amekikosea sana. Unasemaje juu ya ile misingi ya Chama cha Mapinduzi ambayo mmeipigania miaka dahali na dahali? Unadhani inayumba sasa au ni hisia za wana CCM mbalimbali kutoa maoni yao ambayo pengine wakati mwingine anaweza kawa anavunja hadhi na heshima ya wengine? Upi msimamo na mtazamo wako, hasa maoni yako juu ya wana CCM wanaoweza kujitokeza hadharani na kuanza kushambuliana? Utamaduni wenu kama unapotea hivi, Mheshimiwa Wasira, unasemaje kwenye hili?
Kushambuliana. Chama chetu ni chama cha kidemokrasia, ni chama kinachotoa fursa, tena kina katiba inayoanzia shina, inaanzia tawi, inakwenda mpaka kata, inakwenda mpaka wilaya, mkoa na kadhalika. Sasa likitokea jambo kama lililotokea, wanachama wetu kupitia vikao halali, narudia, kupitia vikao halali kwa jambo kama hilo ambalo linagusa viongozi wetu wakuu, wanachama wetu walikuwa wanatoa maoni yao. Wametoa maoni yao kwa mfumo gani? Hiyo inategemea anayetoa maoni. Lakini jambo hili la kwamba vikao vinakutana, vinazungumza jambo ambalo limegusa hisia zao, halina uhusiano hata kidogo na kuvunja misingi ya CCM. Nazungumza
Kwamba hoja imeombwa radhi, lakini bado hoja ya msingi watu wanasema inapaswa kujadiliwa. Kwa mfano, miaka 60 ya uhuru, miaka 60 ya uhuru, pamoja na Mheshimiwa Job Ndugai kuomba radhi, lakini hoja yake bado ina mashiko, watu wanaiona kama ina mashiko. 60 years of independence, bado watu wanakopa, na kwamba deni la taifa limefika takribani trilioni 70, na mashaka yake ni kwamba nani anaweza kutusaidia? Hii hoja bado inasalia kwenye midomo yetu na mjadala, na wasiwasi ni kwamba nchi itapigwa mnada hii kama tutaleta masihara. Yapi maoni yako kwenye hili? Achana na kuomba radhi Mheshimiwa Spika, tuachane na kutereza kwake, lakini hoja yake ni kwamba nchi ya umri wa miaka 60 bado inalialia kukopa. Kwa nini tuendelee kukopa? Nchi imefikisha deni trilioni 70 sasa. Unasemaje Mheshimiwa Wasira kwenye hili?
Mimi nawashangaa kweli. Kukopa hakuna uhusiano wote na miaka. Hamna kabisa. Kwamba kuna miaka fulani ukifika ukopi, wala haina msingi hata kidogo. Marekani wanakopa wana miaka 300. Japani sijui walijitawala mwaka gani na wanakopa. Ziko nchi nyingi duniani hapa ambazo zina uhuru wa miaka mingi kuliko sisi na bado zinakopa. La maana hapa katika swala la kukopa ni kujibu swali, kwa nini nchi inakopa? Miaka mingapi imekuwepo? Hiyo sio hoja. Inakopa kwa sababu gani?
Wasira, nakushukuru sana. Nimejaribu kuacha ili utoe hiyo picha kwa sababu umefanya kazi kuanzia awamu ya kwanza kama nilivyokutambulisha awali. Kwa hiyo nitaka hiyo picha ipatikane, lakini yako maswali ya msingi ambayo pamoja na kukopa huku hizo justification ya kwamba tunakopa, na nimeona mara nyingi watu wanaotaka kutetea kukopa wanajaribu kusema na nchi nyingine kwamba Marekani wanakopa, Na wengine wanakopa na akina fulani wanakopa na akina fulani wanakopa, kama mojawapo ya njia ambazo mwingine anaweza kusema kwa nini sisi tusikope? Tangu tumejaribu kukopa bado tumeendelea kuwa na mahitaji na mahitaji na mahitaji. Sasa mwingine anaweza kuuliza, hayati Magufuli wakati akiwa madarakani aliaminisha Watanzania kwamba hakuna sababu za msingi za kuendelea kubaki kwa wanyonge na kwamba nchi hii ni tajiri sana, akitaja rasilimali zilizopo katika taifa hili, na akaenda mbali sana akasema inawezekana kabisa sisi tukawa tunatoa msaada kwa wengine, nchi nyingine zinapaswa zipokee msaada kutoka kwetu akiamini tunaweza kujisimamia, tunaweza kujitegemea, tunaweza kufanya jambo wenyewe kwa sababu ya rasilimali zilizopo. Mheshimiwa Wasira, tunakubaliana kwenye hii kauli kwamba nchi hii ni tajiri sana na inaweza kujisimamia bila kukopa, na kama haiwezi kujisimamia yenyewe, unadhani tatizo la kukopa linaweza likawa ni la kudumu au linahitaji kukoma? Karibu sana Mheshimiwa Wasira.
Asante sana. Kwanza nataka kukuambia kitu kimoja. Swala la kukopa halina uhusiano na umasikini peke yake au utajiri. Marekani wanakopa. Juzi walikuwa kwenye bunge la Marekani pale wanajadili namna ya kupata trilioni 1 dola kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya Marekani ambayo imechakaa kwa sababu imekuwepo pale kwa miaka mamia. Sasa huwezi ukasema Marekani ni maskini ndio maana inakopa. Hapana. Na kukopa kwa Marekani pengine tofauti na kukopa kwetu sisi, kwa sababu wana uwezo, wanachofanya wao, na kuna kitu kinaitwa sovereign rating ambako inawawezesha wao kuwa na bonds pamoja na treasury bills na kuziuza ndani ya Amerika na nje. Ni habari nilizonazo ni kwamba theluthi moja ya bonds za Marekani zinazotolewa na Federal Reserve na Wizara ya Fedha ya Marekani zinamilikiwa na China. Sasa China si tajiri zaidi kuliko Marekani, lakini ukinunua bonds za Marekani ndio unakopa. Ndio Mchina anakopesha serikali ya Marekani na yenyewe itamlipa pamoja na rate, na interest rate. Kwa hiyo ndio hoja, haina uhusiano na umaskini, haina uhusiano na utajiri, ila kwetu sisi kwa sababu ya mazingira yetu ya kutokuwa na miundombinu, mahitaji yetu ya kukopa ni ya lazima. Na labda nirudi ile kwenye swali la Mheshimiwa Magufuli ambalo alikuwa anasema sisi ni nchi tajiri. Sisi ni tajiri kwa rasilimali, huwezi kukataa hilo. Sisi tuna gesi lakini hatujaitumia. Sisi tuna madini mengi sana, lakini madini yetu yote hayajachimbwa yakatuletea return. Sisi tuna chuma kule Liganga ambayo chuma kile kina deposit ambayo tukianza kuchimba tunaweza tukachimba kwa miaka 100. Sisi tunayo makaa ya mawe. Sisi tuna bahari na maziwa. Tuna ardhi yenye rutuba, lakini yote haijatumika kikamilifu kutufanya tuweze kusema tunapata mapato makubwa kutokana na rasilimali zetu. Na kabla hatujafika huko, lazima tuondoe vikwazo vya kimaendeleo. Na kwamba Mheshimiwa Magufuli aliwaaminisha Watanzania kwamba kila kitu kinawezekana kufanywa, hiyo ilikuwa ni uongozi wa Mheshimiwa Magufuli, na mimi sina sababu yoyote ya kugombana na hisia alizokuwa anazitoa Mheshimiwa Rais. Lakini ukweli ni kwamba hata yeye kwa awamu ya tano amekopa. Amekopa trilioni 29. Mkapa alikopa 20 kwa miaka 10. Jakaya Kikwete amekopa 23 trilioni kwa miaka 10. Mheshimiwa Magufuli alikopa 29 kwa miaka 5. Na wala huwezi kumlaumu kwa hilo hata kidogo, kwa sababu kukopa si problem.
Problem unatumiaje ule mkopo?
Na mipango yote hii unayoizungumza, unajaribu kutoa records ya tangu awamu ya kwanza mpaka hii ya sasa. Hakuna mashaka wakati wote kulikuwa na maelekezo ya maendeleo ya watu, maendeleo ya vitu na maendeleo ya watu, na kwamba wakati fulani marehemu Mkapa akakiri wazi kwamba kulikuwa na makosa kwenye ubinafsishaji, na anasema tuliingia katika ubinafsishaji tukiwa wakati bado hatujajipanga vizuri. Akiwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kwenye kongamano la Kigoda cha Mwalimu, akakiri wazi kulikuwa na matatizo haya. Lakini mipango haifiki mwisho wakati mwingine. Kwa mfano, wakati wa Mheshimiwa Jakaya kulikuwa na ile Mtwara Corridor, ndio hiyo gesi kufungua Mtwara kwa ujumla, na baadaye gesi ikachapachapwa kidogo ikafika Dar es Salaam, lakini ikaachwa. Alivyokuja Mheshimiwa Magufuli akaja na kitu kingine kabisa, ile gesi ikaacha kidogo kule, ikakaja kitu kingine kabisa, ndo haya ma project makubwa haya, maujenzi ya madaraja, maujenzi ya ununuzi wa ndege, waka standard gauge kama hiyo, bwawa la Mwalimu Nyerere kwa maana ya umeme, lakini tayari kulikuwa kuna gesi kwenye Mtwara Corridor. Unaweza ukapima kwamba hakuna continuity hile, na linapokuja swala la kukopa, tunakopa juu ya kitu gani? Ndio kinachozungumza, tunakopa kumaliza project au akiingia Mheshimiwa Samia anafanya project zake, anavyomaliza, akija Mheshimiwa Wasira ataanza naye Mwanza Corridor, akija Mheshimiwa Diallo ataanza naye na labda na Shinyanga Corridor, na kuja mimi nafanya. Kwa nini hiki kinakosekana continuity ya wakati huo? Tukija katika mifano kama hiyo, tumebishana kwa ujumla sana hapa juu ya bandari ya Bagamoyo, wote tumekubaliana ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, tumebishana sana hapa. Awamu ya tano ilibishana sana kwenye hili, awamu ya sita imekubali. Labda haya Mheshimiwa Wasira ndio yanayochanganya kwamba kwa nini project zetu hazibebwi moja na moja na mwingine na mwingine na mwingine, akija mwingine anachukua hivi, akija mwingine anachukua hivi, akija mwingine anachukua hivi. Katika uzoefu wa kisiasa kwako na uzoefu wa utendaji kama mtendaji ambaye umefanya kazi kwenye serikali, hauoni hili ni tatizo jingine, achilia mbali kukopa, hili ni tatizo jingine? Karibu sana.
Mimi siamini sana mambo hayo ya kusema sijui hiki continuity. Mimi naiona. Kwa mfano, nilikuwa nimekuambia Mkapa alikopa kwa ajili ya kujenga shule za msingi, lakini akaanza vile vile project ya kujenga sekondari. Baadaye akakabidhi kwa Jakaya, na Jakaya akaendeleza ujenzi wa sekondari kwa kata kwa kata, kila kata. Sasa continuity inakosa wapi? Kwa sababu kama mpango wa MEM na ule wa MESI wa sekondari ungeachwa na Jakaya kwa sababu ulikuwa wa Mkapa, leo elimu bure tunayosema nani angekuwa anasoma wapi? Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaendelea, huwezi kuyabadilisha. Alafu vile vile tuna kitu kinaitwa Vision 2025 ambayo ndiyo inatuguide. Sasa huwezi ukatumia sababu moja tu. Kwa mfano, ukichukua swala la gesi, ni kweli tulitengeneza mradi wa gesi na bomba kuja Dar es Salaam na likakamilika, lipo na linatumika. Linatumika kwa asilimia ngapi? Pengine ni hoja ambayo inahitaji uchunguzi zaidi. Lakini gesi ya Mtwara haikuwa ya bomba tu. Gesi ya Mtwara ina kitu kinaitwa kiwanda cha LNG cha kuwapatia Watanzania gesi ya kupikia na kuuza nje. Kile kiwanda kilisimamiwa hata wakati wa Magufuli, alipata mpaka ardhi kule Lindi kwa ajili ya kujenga. Na mimi naamini angekuwepo labda LNG, sasa hivi inazungumzwa LNG, lakini alikuwa hapingi. Sasa kama Mungu alimchukua mtu ambaye amechukua nafasi yake anaendelea. Kuna continuity. Kile kiwanda cha LNG cha Lindi sasa ndio kinatengenezewa mchakato ili kijengwe, ni sehemu ya Mtwara corridor katika kutumia gesi. Alafu kwa mambo makubwa kama hayo huwezi kuyafanyia judgment kwa mwaka mmoja tu au miaka miwili, hapana. Kwa mimi napata tabu kidogo kubali. Sasa kuhusu Stiegler's Gorge pamoja na SGR, mwaka 2015 tena mimi nilikuwa mwenyekiti wa drafting committee ya Iran. Tuliamini na bado tunaamini kwamba ili tuweze kujenga reli na tufungue biashara na nchi zinazotuzunguka ni lazima tutengeneze reli, na nilikwishaeleza hata reli ya kusini kwa Mtwara kwenda Mbamba Bay na huko kwenye machimbo ya chuma, na hiyo iliandikwa katika ilani ya mwaka 2015. Lakini ilani kwa upande wa umeme haikuwa na miradi specific. Ilani ilisema serikali itazame uwezekano wa kutumia gesi, wa kutumia maji, wa kutumia upepo, kutumia nini, nguvu ya jua na thermo kwa ajili ya kuzalisha umeme, ili tuwe na mix pamoja na makaa ya mawe, tuwe na umeme unaotokana na vyanzo vingi, ukivichanganya unakuwa na uhakika zaidi. Mheshimiwa Magufuli katika kutekeleza ile ilani alichagua twende na umeme wa maji. Ndio maana akaamua kuwekeza katika bwawa la Stiegler's Gorge ambalo alilipa heshima ya kuita Julius Nyerere kwa sababu yale mawazo ya Stiegler's Gorge yalianzishwa na Mwalimu. Wakati ule Mwalimu anaiona Stiegler's Gorge kama chanzo cha umeme, lakini vile vile kama chanzo cha umwagiliaji maji kwa ajili ya kuzalisha chakula katika bonde la mto Rufiji. Kwa hiyo mimi sioni sana kwamba kuna drift. Kwa mfano ukichukua yale mambo aliyokuwa anatekeleza Ilani ilikuwa inamtuma Rais Magufuli. Baada ya Mungu kumuita, msaidizi wake amekuja na kauli mbiu nasema kazi inaendelea. Na kweli ukichunguza utakuta inaendelea. Wewe unatoka Mwanza na mimi nilikuwa Mwanza, tulishuhudia kuweka jiwe la msingi la reli inayotoka Mwanza kwenda Isaka. Kazi inaendelea. Juzi ameshuhudia mkataba wa kujenga reli kutoka Makutupora Singida kwenda Dodoma. Kazi inaendelea. Ukifika hapo Tabora kwenda Isaka kuna kilomita 160 tu zimebaki ambazo ukizipata mkandarasi utakuwa sasa una uhakika wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Sasa si kazi inaendelea. Sasa continuity ambayo imeharibika hapo iko wapi? Bwana Nyanda, mimi nafikiri ni mawazo na mawazo, lazima tuwe na mawazo yanayotazama na kutofautiana.
Shukuru sana Mheshimiwa Wasira. Unachojaribu kukielezea continuity hiyo ni project zisizokoma na zenye matokeo, sio mwendelezo wa project ambazo hazina ukomo na zisizo na matokeo. Kwa mfano, wote tunakubaliana gesi ya Mtwara, wote tunakubaliana kwamba ni kama imetelekezwa kwa sababu uwekezaji wake na mpango wake ukiusoma vizuri jinsi ulivyokuwa si huu ambao sasa hivi tunaweza kujadili kwamba ndio matokeo ya Mtwara corridor hasa kwenye gesi. Na ndio maana hata hapa unakiri wazi kwamba gesi inayotoka Mtwara kwenda bomba iliyotengenezwa kwenda Dar es Salaam inatumika kwa asilimia ngapi ni mjadala. Aliyepaswa kuja alipaswa kuendeleza mpango mkubwa ule wa gesi ya Mtwara ambapo ingeweza kusaidia kuliko kutengeneza labda project nyingine kubwa zaidi ambayo gesi ya Mtwara ambao inatumika kwa asilimia kidogo hawezi kuita ni continuity kubwa hivyo. Hilo la kwanza, nitataka ufafanuzi kwenye hilo. La pili, swala la viwanda.
Tulikubaliana, Mwalimu Nyerere, nilikuwa nasoma sehemu aliacha viwanda kama 410 na kitu hivi, nilikuwa nasoma eneo viwanda ambavyo baadaye vilikuja kubaki magofu. Hapa Mwanza tuna viwanda vilivyobaki vimebaki magofu, Musoma kule Mutex ile magofu, Morogoro pale magofu, nenda General Tyre kule Arusha gofu. Hiyo ndo continuity ambayo tunazungumza, tunalia masuala ya ajira. Sasa kama tunalia masuala ya ajira, viwanda nani aliviua hivi na kwa nini ameviua? Viko wapi? Aliyekuja kwa nini alitaka kuvifufua? Baadaye tena imekosekana. Hiyo ndo continuity ambayo inaendelea. La mwisho ambao ni maswali matatu haya ili uyazungumze, muda wangu umekimbia na maana nauliza kwa pamoja. La mwisho, tunakubaliana kwa pamoja kwamba we mwenyewe umekiri wazi kwamba hali yetu ya kiuchumi si kubwa sana na si kwamba inaweza kujitosheleza. Kama haiwezi kujitosheleza, hali yetu wenyewe ya kiuchumi haiwezi kutosheleza, hauoni ni muda mwafaka sasa wa serikali yenyewe kupunguza matumizi ya serikali yasiyo na lazima? Kwa mfano, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akaenda sehemu akawakuta watu ndani ya wiki moja, ndani ya wiki tatu wakawa wametafuna kiasi cha shilingi milioni 800 kwa ajili ya kulipana posho. Angalia magari ya serikali yanayotumika, angalia matukio ya mwenge na vitu vingine yanavyotumika katika kuhakikisha matumizi ya fedha za umma zinatumika. Hauoni ni muda mwafaka wa serikali sasa kuwa conscious kwenye masuala ya kupunguza matumizi ya fedha ili kuweza kutoumiza wananchi katika kuwawekea tozo na vitu vingine ambavyo wanavipigia kelele kila siku? Karibu sana Mheshimiwa Wasira, nimeuliza maswali matatu kwa ujumla kwa sababu muda wangu umekimbia. Karibu sana.
Mengine unarudia yale yale. Kwa mfano ile ya Mtwara corridor na gesi, hakuna cut off point. Hakuna cut off point ambayo unasema kwa miaka 5 tutakuwa tumeutilize gesi yote ile. Hata ile bomba la kutoka Mnazi Bay kuja Dar es Salaam ni fraction ndogo tu ya nini? Ya ile gesi. Mimi nimesema mwaka 2015 kulikuwa na open check. Tunasema au tutumie gesi ile peke yake au tuende kwenye mix production. Na Mheshimiwa Magufuli hakuvunja bomba, lakini aliona tuwekeze kwenye umeme wa maji kwa sababu aliamini umeme wa maji una gharama nafuu zaidi kuliko wa gesi, kuliko wa makaa ya mawe. Swala la matumizi mabaya ya fedha za serikali na mfano wako wa waziri mkuu alienda akakuta kuna watu wametafuna 800 milioni. Mimi sina ushahidi wa jambo hilo, maana waziri mkuu naye alisema, lakini sijajua hatua zipi zilichukuliwa. Sasa ukiniambia mimi nianze kujadili jambo ambalo sina ushahidi nalo, nitapata matatizo. Lakini naweza nikasema kwa ujumla kwamba hujuma huwa zipo dunia nzima na wezi wapo, na wala hatukusema sasa mwisho wa wezi ni mwaka huu, lakini wakitokea sheria inachukua mkondo wake, kwa sababu fedha hizi ni za umma na tungependa kuhakikisha kwamba zinatumika kwa manufaa ya umma, na kwa sababu hatuna nyingi, tungependa hizo chache tulizonazo tuone thamani ya fedha yake. Ndio maana Rais Samia umemsikia anasisitiza wakati anazungumzia reli kwamba yeye anataka reli, tena reli yenye thamani inayolingana na pesa atakazolipa. Kwa hiyo ni hoja ambazo zinajibika na zinaendelea kujibika.
Wasira, na kushukuru sana kwa kushiriki mjadala huu, lakini kuna swali la kuhusu viwanda, nikasema aliacha Mwalimu viwanda, labda kwa ufupi unaweza ukalifafanua kwa takriban dakika mbili. Aliacha viwanda na bahati mbaya wengine wakawa wanasema viwanda vile vimekufa kufa sana hivi na vingine tukavibinafsisha na nini, labda ndio swala la ajira hilo. Karibu sana.
Sikuwa nimelikumbuka, maana wewe unauliza maswali mengi sana kwa mfululizo, hata ukiwa ni kompyuta wakati mwingine server inaweza ikasimama.
Lakini nikwambie juu ya viwanda. Kati ya mwaka 1962 mpaka mwaka 1978 na 79, hali ya uchumi wa viwanda vya Tanzania vilikuwa vinaendelea vizuri sana. Lakini usisahau kwamba tulipata matatizo ya kiuchumi ya dunia nzima, bei za mafuta zikapanda sana kiasi cha kuathiri uchumi wa nchi nyingi za namna yetu. Alafu vile vile tulipata matatizo ya kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na rasilimali ndogo zile badala ya kuzipeleka zilete raw material ya kuendesha viwanda, zikawa zinatumika kuendesha mashirika yaliyokuwa yamevunjika baada ya Afrika Mashariki kuvunjika. Air Tanzania ilizaliwa kutokana na kuvunjika kwa East African Airways. Railway ilivunjika, East African Railways, tukaanzisha Tanzania Railway Authority na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa sababu una rasilimali ndogo unataka kuzipeleka katika eneo fulani, ikitokea ajali pale katikati unapata matatizo. Kwa hiyo